Mheshimiwa Rais alikwisha kutoa shilingi bilioni 6.1 za kupambana na uviko, na kwa hiyo nataka nikuelekeze hivi sasa sehemu ya hizi fedha itumike kwa ajili ya utafiti. Kwa hiyo ukatoe shilingi milioni 500 kwa ajili ya utafiti.
Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tuelekezwe hospitali ya Bugando tufanye utafiti katika eneo hili, tujue chanzo cha matatizo haya hasa hasa kanda ya Ziwa. Tayari tumeanza kulitekeleza hili swala. Tumeenda mikoa 8, tumechukua sample za damu, tunazo, tumeziweka kwenye friji.
Kwa uwekezaji wa serikali ndani ya sekta ya afya, jengo hili litahudumia kama ulivyoambiwa watu 80 ambao kwa utaratibu mwingine kwa kila siku watu hawa kama wasingepata matibabu haya wangelazimika kwenda umbali wa kwenda Dar es Salaam.
Tunaposimama hapa, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imewaletea hapa MRI mashini yenye thamani ya bilioni 2.2. Na kuna ile bilioni 1.9 ambaye imeingia kwenye ule jengo ulilozindua, ukijumlisha unapata bilioni 4.1. Lakini umetembelea jengo ambalo lilikuwa linahitaji kuwekwa mashine. Katika jengo lile, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, ukiwa wewe msaidizi wake mkuu, imeleta bilioni 5.5. Ni fedha nyingi sana.